Kuhusiana na kwamba sasa anakuja kufanya uwekezaji mkubwa katika jengo letu hili la stesheni.
Bwana, tushaweza kuviona tukisafiri nje kwa Ulaya huko ndio tunaviona. So nilijua ba inatengenezwa sasa, lakini sikujua kama kuna kituo pia kipya kimetengenezwa. Nilijua labda ndio kule kule kwa mwanzo kule tulipopanda kwenda Kigoma. Kwa nimefika kutana hivi nimestaajabika kweli, floor 4 na mpaka juu kule. Oh, hapana. Kitu bwana tushaweza kuviona tukisafiri nje kwa Ulaya huko ndio tunaviona. So nilijua ba inatengenezwa sasa, lakini sikujua kama kuna kituo pia kipya kimetengenezwa. Nilijua labda ndio kule kule kwa mwanzo kule tulipopanda kwenda Kigoma. Kwa nimefika kutana hivi nimestaajabika kweli, floor 4 na mpaka juu kule. Oh, hapana.
Watu walikuwa wanabeza kwamba Dr. John Pombe Magufuli hawezi kufanya vitu kama hivi. Waambie Watanzania, wewe umeona Diamond.
Unajua kuna kitu kimoja katika watu wanaofanya vitu vikubwa siku zote watu wanapingaga wakosekana. Japo tu tunashangaa maajabu kipindi hicho imepungua kabisa. Unajua hata zamani za nabii zetu kulikuwa kuna watu wanapingwa, ila sasa hivi watu nadhani vitu wamekubali. Tofautisha labda na miaka yote iliyokuwepo. Hata ukiangalia watu wakaongeongea maneno basi waweza kutoa wawili tu watatu, lakini watu wote wameappreciate na kuna vitu vinafanyika. Maana bwana, so sisi tumtie moyo tu na sisi tupo hapa kwa sababu ya kumsupport bwana, vitu vinaonekana kwa watu kama sisi ambao sisi unajua tulipiga kampeni unajua. Si wengine CCM damu mzee wangu, afu ile wakati anaingia tulipiga sana kampeni, afu tuchakula pia matusi sana. Kwa vitu kama hivi vikifanyika vinaonekana, tunaonekana kweli Simba alikuwa ongei uongo. Kwa hiyo inatupa nguvu hata tunapoingia pia katika au nyingine hatuongei sana yani. Tukifika pale tuoneshe tu picha bana, station mnaiona, daraja mnaliona, standard gauge vipi, mwendo kasi mnauonaje, au mabarabara juu unajua hivyo, yani hatuongei sana. Unajua so tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru na yeye pia kwa sababu ametulindia nafasi zetu, kwa sababu kwa namna moja nyingine labda angefanya vitu tofauti, imagine sisi tungerudi vipi kwa wananchi? Maki tungekuwa tunaingiaje kwenye hii kampeni mpya inayokuja? Unasemaje sasa hivi? Wala hatungekula matusi, hatuwezi elewa.
Sasa Diamond imetajwa kwamba katika jengo hili la stesheni kutakuwa na sehemu za uwekezaji.
Yes. Yes.
Nyie WCB vipi, mtakuja kuwekeza hapa?
Of course tunawekeza na tushaanza watu wetu wa masoko, wamechukua namba pale kuwasiliana na watu wa masoko hapa. Of course hizi ndio sehemu kwa sisi ambao tunapenda kufanya biashara tofauti tofauti. Tunavyoona sehemu kama hizi tunaona kabisa ina almasi hizi bwana. Hatuachagi hizi. Na tushaomba nafasi hapo tuweke baadhi. Kwangu mimi binafsi nitaweka, licha kuwa duka letu la Wasafi, sababu tunaweza kuweka official vitu vyetu bidhaa, lakini pia nitakuwa na mgahawa kuna.
Labda Diamond, kwa nini baadhi ya Watanzania ikiwemo wanasiasa wanabeza miradi iliyopo ndani ya serikali ya awamu ya tano?
Ndani ya mgao.
Kwa hiyo sio kila mtu anayebeza anamaanisha, mwingine ana wivu tu na mwingine anataka aongea asikike. Kwa mfano kama mimi mtu anaweza kanidisi. Wewe ni siku hata kwenye mitandao ndio mimi ndo Diamond tu mimi, lakini kila mtu anataka kuongea kuhusiana na Diamond ili naye apate kiki. So kila mtu anayemzungumzia labda kwa negativities Mheshimiwa Rais kama anamaanisha, labda mwingine anataka kiki angalie. Na sisi kiki tutawapa, tutashambuliana nao. Yeye afanye kazi, sisi atuachie, sisi tutadili nao.
Diamond, tuambie hoteli yako hii ama mgahawa wako ndani ya jengo letu la stesheni itakuwaje? Mtu tusimulie kidogo.
Hii Tanzania sasa kama Zuchu anavyosema, sio kila kitu lazima kiwe kisasa. Na kwa watu kama sisi ambao tunasafiri sana, tunakuwa tuna experience na tuna exposure kubwa. Na hatutaki kuanguka. Ukipita hapo, ukiingia hapa, watu wangu wa Kigoma, watu wa kwenda popote wakiingia bana pale ndo kwa mzee Simba. Lazima iwe kweli. Sinaga kazi mbovu, wananijua wenyewe, sioteaje. Nikifanya nafanya. Sawa, sifanyi sifanyi. Ndio hivyo.
Haya, waandishi, kama kuna maswali.